Baba Lola.
Nani Baba Lola?
Wewe sio Baba Lola? Si baba wa kambo naye ni baba.
Ah, okay, ah, niambie.
Unataka ukatae? Ndugu yangu umenikataa mapema.
Niambie. Amna.
Uko sawa?
Niko sawa.
Unajua nilikuwa nakuangalia wakati una set camera, nikawa naangalia kifua, ndugu yangu mazoezi amekubali.
Acha unafiki.
Ah, no. Unaendaga bichi nini siku hizi?
Ah, amna, nakula.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Ah, bwana ndugu yangu zoezi, zoezi limekubali.
Ah, unafiki utakuua.
Ndaro uko poa?
Niko poa kabisa.
Unaendeleaje? Uko sawa sana.
Shwari kabisa. Niko sawa.
Ndugu yangu kuna kitu ambacho mimi nakipenda kuhusu wewe. Unajiamini sana.
Ndio kitu cha muhimu kwa mwanaume.
Hivi kuna sehemu umewahi kuona kabisa hapa sifai kuwa najiamini hivi, ila unajiamini? Sehemu gani hiyo?
Nyingi tu, yani nyingi.
Nipe mfano.
Ah, kuna sehemu sihitaji, siwezi kutaja kwa sababu hata wale watu wataona kumbe alikuwa anajiamini kupita kiasi ili eneo, ila tukawa tujui, yes. Ila mimi ni mtu wa kuji sacrifice yani mara nyingi sana.
Oh yeah.
Yani nikiona kitu bana kikubwa ninachojua sifi kizembe. Kama nitakufa, kama Mungu amepanga nifie hapa nitakufa hapa, kama ni hivi. Yani mimi in case kitu nakitaka hakuna kitu
Unajiamini sana. Oh, zambe.
kinaondoka.
Ilikuwaje ile?
Najua basi.
Ukajikuta tu mnafanya ki challenge fulani. Ah, mapenzi upofu. Nimeamini leo.
Kabisa.
Mapenzi upofu. Uko hapa kwa Diamondplatnumz, lakini nakuona uko mwenyewe. Shida nini? Mama Lola yuko wapi?
Tuko wengi mbona? Tuko wengi.
Ah, no, uko mwenyewe kwa maana ya mpenzi wako uko naye.
Nilialikwa mimi. Mimi wameni-invite Ndaro.
Mama uje peke yako.
Kwa nini nianze kubeba na watu ambao hawajainvitiwa jamani? Kwa hiyo mimi nimekuja na mtu aliyeinvitiwa ambaye ni mimi, wakina Leonardo wako pale na TX Dula. Yeye pia mwenyewe pamoja na kuwa hajawa invited, hata ningekuja naye mimi sio kwamba angemzuia kuingia, no, isingekuwa ngumu kuingia. Ila pia naye ana ratiba zake nyingine kwa sasa hivi.
Au amuuzi content.
No, ana ratiba ana ratiba zake anazo sasa hivi.
Unaweza ukakuta penzi sio la mauzo, content haitolewi.
Hamna, ana ratiba naye.
Au sio?
Kuna vitu anaviandaa kwa ajili ya kesho.
Unajua kuna watu wengine wanaweza wakadhani labda mmeshaachana au ilikuwa project.
Acha aendelee kuzani hivyo.
Ila wewe unadunda.
Mimi ukweli ndo naujua.
Au sio? Sema unanukia ndugu yangu.
Niache.
Ah, no, hii ni kweli. Sasa hii sio
Nikome.
unanukia vizuri.
Nikome.
Inaitwaje hiyo perfume? Bei ghali hiyo.
Mgando huu.
Unajua Mwijaku anasemaje? Maisha ghali unaishi.
Yeah.
Ndugu yangu okoto ulipo eh? Okoto ulipo sasa.
Nini?
Okoto ulipo.
Jamani, hela ni
Huwezi nukia kama una hela.
kabisa.
Oh, okoto ulipo.
Jamani, tunapata riziki ya.
Yeah. Nimeona Lola alidondosha perfume. Sio yako ile. Naona kama ya kiume ile.
Ya mama yake.
Ya mamake. Ulikuwepo ile siku?
Sikuwepo hata. Mimi mwenyewe niona video tu.
Hivi ikitokea Lola kafanya chochote kama vile kudondosha perfume na nini, unapigiwa kama baba. Lola kafanya hiki.
Hata nisipopigiwa sinaona snap.
Ah, no. Sasa zile si ni anazoamua kutuonyesha. Kuna zingine zinatokea haonyeshi, si ndio? Unaambiwa kama baba.
Naambiwa.
Oh, really?
Japo naambiwa ni kwamba sababu mimi huwa naishi naye kama mwanangu sana, mfano kama yule Lola, naishi naye kama mshikaji. Unajua kuna vitu hata akifanya hata dada ya kazi kwanza akaniambia, ndugu yako tayari ulikuwa ashakiwasha. Unajua hivyo yani maisha fulani ambayo tumetengeneza moments za mtu akifanya hivi anampa taarifa huyu fast, yani kama anampa exclusive kabla hajafika akaona mwenyewe.
Family, unajua.
Yes.
Okay. Kuna kitu chochote ambacho unakihofia sasa hivi kwa maisha uliokuwa nayo?
Hakuna.
Hakuna kitu unahofia.
Mimi nachofia labda ni kufa tu. Sababu umeona kama watu wanatangazia nimekufa kwenye mitandao. Kwa hiyo ndio kinanipa stress sasa hivi. Mfano kama baada ya kutangaziwa nimekufa. Juzi hapa nimeumwa sana. Nilikuwa naumwa karibia siku tatu hizi naumwa serious.
Unahisi ni kwa nini mtu anaamka tu anaamua Ndaro amefariki?
Sasa anatafuta content naye, anatafuta followers, anatafuta comment.
So kwenye vitu kama hivyo unaelewa hivyo? Unaelewa vitu kama hivyo au unachukua hatua kwamba za kisheria?
No, naelewa napotezea, sema inanipa changamoto, napigiwa na simu na mafamilia, vitu kama hivyo, watu kibao, watu wa karibu wanajua nimekufa kweli. Lakini ndio hivyo. Najaribu kupambana na hao watu kwa kujieleza, jamani mimi sijafa. Na ninavyozidi kusema sijafa, ndo anazidi kuposti kule.
Ndio unaonekana
Jamani ndo anazidi kuposti, kwa hiyo tunapambana naye. Naona ni utoto, naamua kumwacha tu aendelee kuniua.
haujamtafuta. Ila hii imewahi kukutokea before au ni sasa hivi?
Hii mara ya pili, afu ni mtu huyo mmoja. Kwa hiyo unaona kabisa.
Kwani uchukui sheria hivi?
Unaona kabisa ni mtu ambaye unajua kosa huwa ni mara ya kwanza.
Akirudia mara pili, mara tatu atachukua action, ataniua kweli huyo mtu ili awathibitishie watu kweli.
So umeamua nini?
Mimi nishaongea kwenye mitandao, nishaongea vitu vingi. Kama serikali itaamua kumfuatilia huyu mtu bana, mwisho wa siku msanii wao atauawa sasa. Ili jamaa aonekane anaongea ukweli, kwa sababu kila siku anaongea mimi nakanusha. Naongea nakanusha, huyu mjinga anataka tushindane sasa, si ndio?
Mnabishana. Yeah.
Ataamua ni uwe ili ya sell content kweli.
Na hiyo mamako imemfikia?
Wazazi mewafikia wote, yani mpaka mabibi vijijini huko wananipigia simu. Vipi? Wengine wanapiga hadi simu analia kwa mzee.
Jamani.
Mimi mzee ananipigia, mama anapigiwa na bibi yako analia eti umekufa. Nikamwambia mimi nimekufa lini? Kwa hiyo unajua kuna vitu vinaleta athari kubwa, watu hawajui tu mikosi, vitu kama hivyo ya.
Hiyo ni mbaya sana. Last time tumepiga story ukaniambia unataka uoe kabisa, unataka umpeleke Kigoma Tunda. Imefikia wapi hiyo?
Bado lipo. Bado lipo.
Hivi penzi lina muda gani? Sasa hivi penzi lina muda gani?
Kama miezi 6 sijui.
We Ndaro, naona drama miezi 6.
Kweli? Haijafika 6 kweli?
Mmeanza mwezi gani?
Sema nyie mmejua mwezi gani?
Ndio maana nimeuliza mmeanza mwezi gani?
Ilikuwa mwezi kama wa 3 wa pili hivi.
Kimepiga hesabu za haraka haraka. Leonardo kakufundisha mahesabu.
No, sijapiga hesabu hata nakumbuka.
So miezi 6.
Miezi 6 bado? Mwezi wa pili leo ni miezi mingapi?
Miezi 6 inafika. Lakini mbona kama
Tangu mjue nyie ndo haifiki 6.
ila tangu muanze ni miezi 6. Ni kuzuri lakini kuna kuelekea.
Ya, kwani kwa baba?
Ndio nakuuliza wewe, unajua. Unaweza ukasema kuzuri kumbe kubaya.
Niko zuri sana.
Pesa zako zipo vile vile na nini?
Kwa nini mnawaza engo ya pesa tu?
No, no, no. I'm just asking.
Ya, niko sawa.
We're trying to care here.
Yeah.
Tunafahamu dada yetu Tunda anahitaji maisha mazuri sana. Na yeah.
Mwanamke yoyote.
Wewe ni mwanaume ambaye tunaona haso zako pia. Tunapigia hesabu hivi kweli vacation za mara kwa mara unaweza ku afford?
Vizuri tu. Hivi unajua mimi naingiza hela kiasi gani?
Najulia wapi mimi?
Kwa nini?
Labda uniambie.
Basi bakieni hivyo hivyo.
Watu wana concern kipato chako kwa sababu wao wamekupokea kwenye game. Ulikotokea na ulipo sasa hivi wao ndo wamekupokea, right? Ndio maana wanakuwa wanasema hivyo. Lakini kama wao wanaweza kuwatoa hofu ni wakati wako.
Watu wasichokijua sawa. Comedy imekuja kitambo, lakini sisi tumekuja kutengeneza misingi ya watu kupata hela. Zamani watu walikuwa wanafanya comedy kama fun. Sisi tunafanya comedy ambayo ni biashara. Ushanielewa?
Yeah.
Yes, mimi najua namna gani ya kujitwist nitengeneze hela. Mimi mtoto akiniambia bana ni hivi, mimi nawaza hela muda huo. Kuna mwingine alikuwa anawaza tu kuonekana. Mimi hiyo level nishahama kabisa. Ushanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi sasa hivi nikikifanya tu ujue hiyo ni hela imeingia. Kwa hiyo kuna baadhi ya maisha mimi nishavuka huko kabisa. Mambo ya kwanza kwanza eti nitaishije sio nini. Huko mimi nishavuka.
Kuna watu wengine wanasema Lola amedekezwa sana. Yaani Lola kuna malezi fulani ambayo anapewa ni ya kudekezwa sana. Kuna namna na wewe unajiswitch kuja kwenye yale malezi kwamba umdekeze, au kuna namna unasimama kama baba?
Mtoto lazima adeke bwana. Adeke kuna umri stage zinaenda. Kuna stage unamwacha adeke, kuna stage inabidi umfundishe achana na hivi enda na hivi. Kuna stage inabidi wewe ubabe sasa. Kwa sasa hivi mwache adeke.
Sasa hivi adeke. So kwa mtoto kama Lola ambaye yuko kule Kigoma akifanya kama kile alichokifanya Lola, kwa mfano kudondosha perfume, tunamwacha tu au tunamchapa?
Angezibuliwa yule dogo. Yule dogo angeputa. Ilikuwa ni kwa zamu, yani anachapwa leo.
Angepigwa.
Wiki ijayo mjomba akija anasimuliwa na yeye anaita anachapa. Mwezi ujao amekuja mama mdogo anasimulia. Hivi unajua hicho kifanyaga huyu? Alifanyaje? Alipaswa muiteni. Anachapwa, yani anachapwa in series. Ila kwa huku ni kitu cha kawaida.
Na wewe ulivyoambiwa vile uligusia kwamba ingekuwa kwetu huyu angefanywa hivi na hivi.
Hamna, nilienjoy tu, nilicheka sababu sinamjua ni mtundu. Kwa hiyo yani ile kitu nilijua tu.
Oh yeah. Chochote ambacho ungependa watu wafahamu kuhusiana na penzi lenu, sio kazi zako, penzi lenu.
Waendelee na mambo yao, tuache kufuatia mapenzi ya watu, mwisho wa siku watashindwa kuendelea kisha kustaki kwenye kitu kimoja. Yes, wapambane na hali zao tu kwa kweli.
Kila la heri Shem.
Basi sema inshallah.